Imepita miezi kadhaa tangia Rais William Ruto kujumuisha viongozi kutoka mrengo wa ODM na wandani wa Uhuru Kenyatta katika serikali ya Kenya Kwanza. Jamii ya Wakamba ambayo inaongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ikionekana kutojumuishwa katika serikali hii. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki akisema kuwa jamii hii itasalia nje ya serikali kwa miaka 7 ijayo iwapo hawakuwa tayari kuzungumza ili kushirikiana na serikali.
Angi maetova aete angi maetova andu ala mamwemie no mukamba nake thina miaka 7 no Ngai ula watungie aitwiwia tei nundu maeke ona ta ivandu waendete eh? Na mbai ingi syamanyie kwisuvana ethwa nenyu mwenda kwisuvwa imanyisye kwisuvana ya akamba ithyĩ twasya yaiye pomwe tuyisuvana ndaisuvana ata.
Askofu mkuu akisema kuwa mkondo huu wa kushawishiana na kuangazia mahali wanaelekea kama jamii mara kwa mara ndio unahitajika makanisani na pia manyumbani ili kuhakikisha kuwa hekima inaonyeshwa katika utendakazi wa kila siku.
Tuiwetani mbaitwa yitu na vala tuendete oneyo kanisa no na musi no ata no lazima pekale that persuasive kind of approach na niyo yeta idevelop ya courtesy, that there is courtesy in whatever we are doing.
Kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Mutomo, kaunti ya Kitui, askofu mkuu alitakasa na kuwapa vyeo watumishi kadha kuitekeleza kazi ya Mungu wakiwemo deacons na pia lay leaders.
Na kufanya kazi yake mpaka leo. Nitakuwa mtiifu na mwalimu kwa wale wasiojua.
Aidha, mwakilishi wadi wa eneo hilo David Masaku Munyao akichukua nafasi kumshukuru askofu mkuu kuzuru eneo hilo na pia kufurahia kuona watumishi wa Mungu wakitawazwa kuipeleka kazi ya Mungu mbele.
Nashukuru Archbishop kwa vile leo ametulisha na neno, na pia kuna wafanyikazi ama watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanapandishwa cheo ili waweze kuhudumia waumini wale wengine, na tumefurahi vile amewakelea mikono na sasa wanaweza fanya kazi kulingana na vile katiba ya ABC inafanya.
Fredrick Wambua, Undugu TV.